Wahouthi wa Yemen wameendeleza operesheni zao kwa kurusha makombora mazito ya ballistic hadi huko Tel Aviv. Wakati huu jeshi la Wahouthi wanaeleza kwamba wameshambulia hadi katika ofisi za Wizara ya Ulinzi ya Israel. Kwa mujibu wa msemaji wa kundi hilo la wapiganaji la Wahouthi kutoka nchini Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Saree amesema katika operesheni hiyo wamefanikiwa kwa kutumia kombora la ballistic la Palestine 2, kombora ambalo limepata mafanikio makubwa na kombora ambalo limetumika mara kadhaa na kupiga shabaha kwa ustadi wa hali ya juu baada ya mifumo ya ulinzi wa makombora ya utawala wa Israel kushindwa kulitungua. Ameongeza kwa kusema kwamba kikosi cha makombora cha jeshi la Yemen kimefanya operation maalum na kuipiga Wizara ya Ulinzi ya Israel katika mji wa Jaffa, ikiwa ni sehemu ya kuendelea taifa la Yemen kuwaunga mkono wananchi waliodhulumiwa wa Palestina na wapiganaji shupavu na mashujaa wa Palestina ambao wanaendelea kupambana kiume kujibu jinai za utawala wa Israel, anasema Yahya Saree. Msemaji wa jeshi la Yemen ameongeza kuwa hii ni operesheni ya tatu dhidi ya maeneo nyeti ya Israel katika muda wa masaa 12 yaliyopita. Tutaendelea na operesheni zetu hadi Israel itakapokomesha mashambulizi yake na kuacha kuuzingira ukanda wa Gaza. Kwa upande mwingine, gazeti la Israel la Jerusalem Post limeripoti kuwa karibia watu 11 wamejeruhiwa wakati wakikimbia kwenye mashimo na mahandaki yao kwa kuhofia kombora hilo la Yemen. Kabla ya hapo, vyombo vingine vya habari vya Israel vilikuwa vimeripoti mapema leo asubuhi kwamba ving'ora vya tahadhari vimesikika vikilia kila mahali. Vyombo hivyo vimeongeza kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel ilikuwa imewashwa katika mji wa Tel Aviv na kwamba milipuko mingi imesikika. Kwa mujibu wa vyombo hivi vya habari vya Israel, karibia walowezi wapatao milioni 2 wamekimbilia kwenye mashimo kwa kuhofia kombora la Yemen la Palestina tu ambalo limerushwa wakati ambapo hakukuwa na matarajio. Hata hivyo, bado Wizara ya Ulinzi ya Israel haijathibitisha juu ya makombora hayo licha ya baadhi ya vyombo vya habari kueleza juu ya ving'ora vilivyolia na kusikika kwa kombora hilo. Basi endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Lakini kubwa ni mwendelezo wa mashambulizi yanayofanywa na Wahuthi wa Yemen katika ardhi ya Israel, hasa katika maeneo wanayosema kwamba yametekwa na Israel, lakini ni maeneo ya upande wa Palestina, na kwamba ni walowezi kutoka Israel ndio wanakalia maeneo hayo, na kumechimbwa mahandaki mengi kwa ajili ya watu kujificha ikiwa kuna mashambulizi mazito. Na mara nyingi wamekuwa wakikumbuka juu ya mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023 yaliyofanywa na wapiganaji wa Hamas wa Kipalestina. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.